Dr. Juma Mhina, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Ngorongoro. Na uchaguzi huu ni uchaguzi mdogo, kwa maana ni uchaguzi wa marudio baada ya mbunge aliyekuwepo hapa Ole Nasha, Mwenyezi Mungu kumpenda zaidi. Mimi niwapongeze wagombea wote ambao mmethubutu kuchukua fomu na kurejesha. Vyama 14 vilichukua fomu, vyama 11 vimerejesha fomu. Maanake vyama vitatu kwa sababu ambazo tume haizijui au kwa sababu ziko nje ya uwezo wa tume hawajarejesha fomu hizo. Na leo tulipofika saa 10 kamili tumefanya tukio kubwa la uteuzi wa wagombea wote ambao wamechukua fomu na kurejesha na kufikia au kufata kwa kufata masharti, kanuni, taratibu na maelekezo ya tume. Kwa hiyo jipongezeni tena. Sasa baada ya kuwa tumeteua, maana yake ni kwamba tunakwenda hatua ya pili kesho tarehe 16 kwa mujibu wa ratiba ya tume, kampeni zinaanza. Tunaanza nini? Kampeni kesho. Usianze leo, kesho. Kuanzia saa 6:01 usiku unaweza ukaanza kampeni, lakini kawaida masaa ya kampeni yanajulikana, si ndio? Mara nyingi ni mchana na pia ni zile jioni jioni, mwisho saa 2 kasoro dakika 1. Kwa hiyo kawaida kampeni tunapenda kampeni za kistaarabu, kauli za kistaarabu, maneno yenye hekima na busara, na ujipange kuchagua maneno ili tusiishie kwenye kampeni za matusi, lugha chafu, kutukanana na kadhalika. Kwa sisi tutafuatilia, ndio maana kwenye ratiba kuna kamati ya maadili ambayo tutakuja kuiunda sisi wenyewe ili tuweze kuhakikisha kwamba kila chama, kwa maana kila mgombea anabaki kwenye mstari, kanuni, taratibu na sheria, ili tusifike mara tukagongana. Sasa niseme tutatengeneza ratiba. Kwa hiyo kila chama watuletee ratiba, ikiwezekana leo, kesho asubuhi. Sisi kesho tunatengeneza ratiba, hususan siku tutakayozindua, siku ya uzinduzi, mahala pa kuzindua. Hatutaki siku ya uzinduzi ndo siku hiyo na mwenzako anazindua, mnaona zindua hapo. Halafu tutatengeneza sisi, kwa sababu vyama ni 11, tutengeneza sisi ratiba nzuri ambayo hakuna mwingiliano. Hakuna mwingiliano. Ukiwa mahala kwenye kata fulani ni wewe tu. Ukiwa kwenye kijiji fulani ni wewe tu, ili msiweze kuingiliana. Maana yake tunaepusha mwingiliano na tunatoa fursa sawa kwa kila mgombea kuhakikisha kwamba anawafikia wapiga kura. Pia kesho tutajitahidi kuanza utaratibu wa kuunda kamati. Kwa hiyo mara nyingi wanaingia wagombea wenyewe au kama utakuwa na umemchagua mtu, lakini hususan wagombea wenyewe.
Mimi nafurahi kwamba Tume ya Uchaguzi baada ya kukidhi vigezo vyote wameniteua kugombea ubunge jimbo la Ngorongoro. Mimi ninachotaka kuwahakikishia tu ni kwamba tutafuata taratibu zote na sheria za uchaguzi na tutafanya kampeni za ustaarabu mpaka pale siku ya mwisho tarehe 11 mwezi wa 12 ambayo ndio hitimisho. Uhalisia, ninatambua changamoto za jimbo la Ngorongoro kwa wananchi wa wilaya Ngorongoro. Ninatambua kwamba wilaya Ngorongoro ina matatizo ya kuunganishwa kwa wilaya zingine pamoja na mkoa. Tuna barabara yetu ya lami ambayo sasa imefika kilomita 47. Lakini tunapoenda kule mbele, mimi kazi yangu ya kwanza ni kufungua wilaya Ngorongoro, kuhakikisha kwamba naishawishi serikali tupate fedha ya kumalizia kilomita 143 zilizobaki kwa manufaa ya wananchi wote. Lakini lingine, tuna changamoto za vituo vya afya. Kwenye kata nyingi hakuna vituo vya afya. Nitahakikisha kwamba na nitashirikiana na wenzangu kwenye serikali pamoja na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunapata fedha. Lakini tuna hospitali yetu ya wilaya, ni hospitali ambayo imejengwa lakini sasa bado haina vifaa, bado kuna majengo yanahitajika. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunapata yale majengo. Lakini swala lingine, changamoto nyingine ni swala la maji. Kwenye kata zingine hakuna maji, lakini serikali yetu imejitahidi, tumepata fedha nyingi. Nitasimamia miradi iliyopo na Kuhakikisha kwamba miradi hiyo inatekelezwa kwa wakati, na miradi ambayo haina fedha tutahakikisha kwamba tunatafuta. Swala la miundombinu. Unajua watu wetu ni wakulima, lakini hawawezi kupeleka mazao yao sokoni kwa sababu hatuna miundombinu mizuri ya barabara. Lakini swala lingine ni kuhakikisha kwamba tutaanzisha maghala kwenye makao makuu ya wilaya yetu kwa ajili ya wananchi kuweza kuweka mazao yao ili kusubiri bei au kupata watu wanaoweza kununua kwa ukaribu zaidi. Lakini pia swala lingine, tutaboresha huduma za mifugo. Wilaya yetu inahitaji angalau tutashawishi serikali yetu, tutashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunajenga kiwanda cha nyama kwenye eneo la wilaya yetu, kwa sababu sisi hatutafuti tena rasilimali au raw material, tunazo za kutosha. Tutawatafuta wawekezaji ili tuangalie namna kama wanaweza kuwekeza ili wananchi wetu wafaidi mifugo yao.
Kwa jina naitwa Simon Johnson Bayo, mgombea ubunge jimbo la Ngorongoro kupitia chama cha Sauti ya Umma SAU. Sisi kama chama Sauti ya Umma, endapo tutapata ridhaa ya wananchi wa jimbo la Ngorongoro, tuchagua kuwa mbunge. Cha kwanza, mahali lami ilipoishia pale tutaimalizia mpaka Kigongoni, barabara itakuwa lami mpaka hapa Loliondo. Hiyo ni kazi ya kwanza, ndani ya siku 100 nitaifanyia kazi swala hilo. Swala la pili ni swala la elimu. Kwa ujumla nchi yetu, elimu yetu haimjengi mwanafunzi kwa ajili ya kwenda kujitegemea. Kwa hiyo chama cha Sauti ya Umma, endapo mtatupa ridhaa jimbo la Ngorongoro, tutaanza kujenga mikakati ambayo mwanafunzi akimaliza darasa la 7 anatakiwa awe na uwezo wa kujitegemea, si kuwa tegemezi kwenye elimu.
Kwa majina naitwa Amina Amiri Mcheka. Mimi ni mgombea wa jimbo hili la Ngorongoro kupitia chama cha National League Democrat, kifupi NLD. Lakini pia kipaumbele kingine ambacho chama changu kitasimamia zaidi ni swala zima la haki za wanawake. Wanawake tumekuwa hatuna sauti, tuko nyuma sana. Kwa hiyo nikiwa mbunge mwanamke nitasimamia swala la haki za wanawake, kuwa katika makundi, lakini kuwa na sauti moja, kuwakomboa kiuchumi na waweze kuwa wana